Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Zuchu kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti video pamoja na picha za tukio zima la shughuli yake. Sorry, ilikuwa ni shughuli ya Don Fumbwe pamoja na mke wake Juju, ambapo Diamond pia alikuwa na Zuchu wake, alikuwa amependeza kwelikweli. Lakini watu wanasema kwamba Zuchu bana, kuna mtu anasema kwamba kama vile alikuwa amevaa kigodoro, lakini kuna Gigy Money ashawahi kusema kwamba sometime sisi mastaa huwa tunavaa vigodoro ili tuweze nguo ikae vizuri. Kuna nguo zingine zikavaa halafu isikukae vizuri kabisa, unaona kwa jinsi ambavyo shape langu lilivyo na nikivaa hii nguo basi sitopendeza. Kwa ni bora niongeze baadhi ya vitu kuhakikisha na kuwa mrembo kwelikweli au napendeza au nguo na nikaa vizuri. Kwa hiyo kuna hapa shabiki anajiita anaitwa Sami, yes, kwamba asante kwa kigodoro dada, tutakupa ubarozi maana kwa shape wala haupo na shape kama hiyo, lakini kigodoro naona ulipendeza kweli kweli. Zuchu ameweza kuposti video hiyo alafu na picha tofauti tofauti, akaja kusema kwamba ni Zuhura Osman Sud. Mamake alisema kwamba sio siri Zuchu, sio siri Zuchu. Alafu hapa akasema kwamba Zuchu akamwambia mamake anakupenda sana mama. Wasema with Nasibu Abdul Juma, mwambie Zuchu sio kutokea vya wenzie tu, na yeye afanye achaguo aolewe, maana Mondi sio muoaji. Mama mwambie huyu mtoto wako aolewe kabisa. Wasema kwamba umegundua kwamba mwanao kavaa kigodoro. Wasema Dazu wewe mzuri mashallah, halafu uko na face ya kitoto. Mashallah, wasema kwamba umependeza kwelikweli. Wasema kwamba kigodoro kimetradadi kwelikweli. Kwambia pole, hivi yeye na mpenzi wake juzi kwenye harusi walikuwa macho yote kwao. Nadhani upo ulipo unachemka na wivu kwa kunywa Brufen uweze kupona. Eti kavaa kigodoro. Zuchu anaga mambo hizo, hawezi kuvaa kigodoro kama unavyofikiria wewe. Kama unavaga wewe ni wewe, lakini Zuchu si mvaa vigodoro, mpuzi wewe. Kufa kwa pressure si uvae na wewe kama ni vizuri. Pole kwa maumivu. Wasema ndo wale mnaumizwa na Zuchu, mmebaki midomo juu, mnabweka kama koko, kama mbwa koko asiyekuwa na uelekeo. Pole, lakini kunywa Panadol upunguze maumivu. Waseme mkunywa maji kwanza, moyo upoe, maana unateseka sana vya kutosha. Zuchu toka lini akavaa kigodoro? Hata kama akivaa kigodoro ni yeye, ni mwili wake, si wa kwako. Unadhani ukiwa mzuri kwa sura, kule chini kuna afya? Wachana na Zuchu wetu, tunampenda alivyo. Funga mdomo, msupa paka itaramba. Acha makasiriko wewe, vipi unayo au ndio plastic surgery? Wasema kusema kweli hajavaa kigodoro. Umekiona wewe tu peke yako. Mtoto yuko vizuri. Yaani nguo alovaa iko hivyo hivyo na wala sio kigodoro kama unavyofikiria wewe mpuzi. Apate dozi ya maji dawa mara tatu kwa siku na maji kwa wingi, apunguze makasiriko. Wewe mbwila kweli, mwache mtoto wa Khadija Kopa huyu Zuu, wala hajavaa kigodoro, anajikubali alivyo. Mbwa wewe, sio nyie tena, mtue Zuu wetu, Zuu wa Simba, ambaye anajikubali kama alivyozaliwa. Wasema AKA Zuchu mtoto wa Khadija Kopa, mama wa mama wa Tanzania. Wasema kwamba ulipendeza Zuu wangu, narudia tena, huyu fundi usimwache. Wasema Zuhura Nasibu Abdul Nyange. Wasema kama wewe ndo biharusi ulipendeza sana, lakini naona kalio limeongezeka. Shida ni nini dada? Uliweka nini huko nyuma? Mbona limetuna? Wasema na ulivyokuwa mdogo hivyo ndivyo ulivyokuwa ukiulizwa jina lako ndivyo unavyojibu. Wewe ni mtoto unaitwa nani? Anaitwa Zuhura Osman Sod. Washonaji wapewe maua yao jamani. Da, Zuchu leo amekuwa na shape wakati tunajuaga yeye huyu ni zilo zilo. Inaonekana ndani wameweka kigodoro. Umependeza, umependeza sana mdogo wangu. Wasema kwamba du, nakupenda Zuhura, nikubali basi na mimi nikuzagamue. Mambo ni vipi Zuu, nakupenda sana mtoto sukari, mwili mnyololo mwekundu ndani kwa ndani. Wasema kwamba Benga la Han.
Wasa kwamba ukiagiza Beyonce online anakuja huyu hapa sasa Zuhura. Wasa kwamba yes, this is Zuhura not Zuchu but we love you, your shade. Wasema so beautiful, like Celine Dion. Wasema Zuhura Gola. Wasema kwamba picha kali sana, umependeza. Wasema kwamba sound Sudi Brown au Sudi yupi? Unasema wewe ni mtoto wa Sudi, Sudi Brown au Sudi yupi? Wasema Zuhura peace kali jamani, wajina uzuri unakuchangia kweli, hajafata makalio anakipenda kifua. Ai, wasema kwamba umemdamshi kweli kweli mtoto wa Osman. Wasema kwamba nisapotini jamani, atia huruma, mashavu yamenishuka, nimekurupuka matangazo ya biashara haya. Wasema kwamba kuna raha sana ya kuvulishana nguo, tena zoezi hili lifanyike wakati wa papaso au romance. Mtaanza romance mara utataka ushike chuchu. Okay, una watu mawakala hawa wanakuja kujitokeza hapa kwenye peji ya Instagram ya Zuchu wakijaribu kutangaza mambo yao. Wema Sepetu akaja sema kwamba it's the last slide for me, umependeza kweli kweli. Wasema chimbo ya bosi umedamsha shoga yangu. Huyu anasema kwamba mashallah umependeza kweli kweli, umeacha umalaya siku hii. Jamani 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 jamani. Wasema kwamba nimetanguliza. Okay, wasema kwamba pendeza sana Zuchu, dress nzuri mno, ila stylist wa nywele angezibana kwa nyuma basi ungependeza zaidi, ila umewaka. Hivi kuna mtu alishajiuliza kama mimi eti kwa nini Zuchu hanaga tattoo jamani? Au mpaka leo utafikiri akakosa mtu wa kumchola? Ni kwa sababu pia ana hofu ya Mungu. Huyu binti mimi namkubali sana kwa sababu anaonekana kabisa ana hofu ya Mungu. Hicho kitu kinanifanya nijivunie kumjua huyu mwanamke. Yuko vizuri sana jamani, yuko vye, yuko good. Jamani, watu ni mashabiki wa Mondi wanasema kwamba mwamba Zuchu mpenzi wake yuko bie, yuko vizuri, yuko safi safi. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sisi, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe, kugusa maneno kwa subscribe button kama kingine unagusa mara moja, maana yake pamoja kisha kabisa kutani on notification kile tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. See you once usimi kwa taarifa na updates za kutosha. Naitwa Kelly, mzee pekee ambaye anakuletea taarifa kila siku kila wakati, na usikose kuendelea kuenjoy updates zetu ambazo tunapita nazo daily.